Star wa muziki wa Bongo Flava Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, ambaye ni bosi wa record label ya WCB, ameshare taarifa ambayo sio taarifa njema kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, kwa familia, kwa watu wake wa karibu, wafanyakazi, lakini hata kwa wale ambao wanataka kuweza kumwona Diamond anakuwa na mafanikio makubwa katika muziki wake na kuifikisha mbali Tanzania. Basi hii tunasema kwa ujumla kwamba sio taarifa njema. Diamond ameshare taarifa ya kwamba yeye pamoja na Jux pamoja na wasanii wenzake wakati walipokuwa kwenye lifti, na huu nafikiri ni wakati ambao walikuwa wanaelekea kwenye house party, party ambayo ilikuwa imeandaliwa maalum kwa ajili ya kuweza kuenjoy na kuweza kuifanyia promotion nyimbo ya Jux ambayo ameshirikiana na Diamond iliyotoka siku kadhaa tu hivi ambazo zimekuwa zimepita. Sasa Diamond ameshare hii taarifa na wengi tulikuwa hatufahamu kabisa kwamba Diamond kumbe amenusurika na kifo wakati alipokuwa yupo ndani ya lifti akiwa na timu yake akiwemo na Jux na baadhi ya watu wengine pia wamo ndani. Na kama umejaribu kuweza kubahatika kwa siku ya leo kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram, utaona kwamba Diamond ameshare kipande kidogo cha video ambacho kikimwonyesha yeye akiwepo Diamond, akiwepo Jux pia na baadhi ya watu wake wengine wa karibu wakiwa katika lift, lakini hali ilikuwa si mzuri. Kuna ujumbe ambao ameweza kuandika na nikinukuu kwa kile ambacho ameweza kukiandika: siku ya leo mimi, Jux, Folex na wenzetu kadhaa tumenusurika kifo kwenye lifti. Ndugu zetu wenye majengo marefu yenye kutumia lifti, tujitahidi kuzifanyia service hizi lifti zetu ili kuepusha madhara kwa wananchi. Ni ujumbe mfupi ambao Diamond ameweza kushare na watu wake wa karibu na pamoja na mashabiki ili kuweza kufahamu kwamba kwa siku ya jana Diamond surika na kifo kutokana na moment ambayo alikutana nayo kwenye lifti na kuamua kuweza kusema kitu cha namna kama hii, na akiwataka pia au kuwashauri wale ambao wanamiliki majengo marefu alafu yanakuwa na lifti, basi wajitahidi pia kuweza kuhakikisha kwamba lifti zao wanakuwa wanazifanyia service kila baada ya muda fulani kuweza kuhakikisha kwamba lifti zinakuwa zinabaki salama kwa muda wote.
Thank you.
Basi bonyezeni emergency hapo eh.
Please press the service key and exit the elevator.
Eh. Acha waje.
And exit the elevator. Thank you.
Allen
Nataka service.
The elevator has gone out of service. Please press the service key and
Mambo haya.
Hii elevator imeisha service.
Nipe mpaka ipi?
The elevator has gone out of service.
The elevator has gone out of service.
The elevator. Thank you.
Wa nani anajua mambo ya mjengo aje ndugu yangu. Kwa sababu hadi hapa sasa hivi inaonekana tuko chini hapa. Imeshuka chini zaidi.
Exit the elevator. Thank you.
Basement. Wapigeni simu watu wa nje kwa waambie wale. Sasa flex wapi?
Sasa nipigia mimi niko ndani. Tumenasa kwenye lift tunaomba msaada.
Gone out of service.
Tumenasa kwenye lift tunaomba msaada.
Exit the elevator.
Kijoto nakisikia sasa kinaanza kuja ninakufa bila hewa humu.
Tumenasa.
Kwa ujenge kwa mbaya nini? Ingekuwa tuko floor ya 6, tumepanda hivyo tunataka tushuke.
Ipande yani mnashindwa kufungua mlango.
Yaani hapa zimeshaja.
Mmeniangusha sana.
Press the service key and exit the elevator. Thank you.
Hamna hapo inataka ranki.
Alafu asikia kuna simu. Hizo simu au ndo mtu hayupo.
Tushatumia zote. Hawa huu mlio hawajawahi kusikia, wao kama kawaida.
Thank you.
Ah bana ndio Afrika huko mambo emergency kama hii ndugu yangu ni watu inabidi ije faster.
Mtaalamu mpaka aje hapa mwanangu na laptop mpaka kesho hii. Sasa sijajua ndege.
Has gone out of service. Please press the service key and exit the elevator. Thank you.
Emergency namba hizi hapa.
Watu nje vipi?
Namba ya emergency hii hapa nataka mpige.
The elevator has gone out of service.
Wako wapi?
Please press the service key and exit the elevator.
Itafunguka.
Thank you. The elevator has gone out of service.
Kama kijoto hichi. Sasa lazima tupate hela jamani.
Hapa kifusi ni bado uko chini.
Sasa tunajaribu ya nani tutakufa mwamuzi. Eh?
Sio nguvu akili jamani. Hao jamaa hapo wanasemaje pole?
The elevator has gone out of service.
Inafunguka?
Please press the service key and exit the elevator.
Itafunguka muda gani
Thank you. The elevator has gone out of service.
Please press the service key and exit the elevator.
Simu yangu bwana.
Jux.
Simu yangu haipigi nipe iPhone. Mambo ni mengi unajua.
Network inakuwa inazingua.
Sababu network inasumbua mwenyewe, nimepiga watu wa nje network.
iPhone Papi anashuti na
The elevator has gone out of service.
Nataka kushuti muda huu.
Please press
Jamaa vipi tena? Yuko mtu kweli?
Hakuna shida.
Eh, yuko mtu hapo.
Gone out of service. Please press the service
Shida ipo kwa sababu haijafunguka bado.
Oya dada. Oya dada.
The elevator has gone out of service. Please press the service key and
Nzima kabisa.
Eh?
Afu inapanda yenyewe.
Ah ah, ipande wapi tena ndugu?
Atufungulie tutoke. Basi pandeni ndeni.
Nzima ile.